It's another Thursday ndani ya Airtime, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. And your girl is Nahida, na ndio tunakiwasha na stories ambazo zime trending katika mitandao ya kijamii. Yes, among the stories ambazo tuko nazo ndani ya Airtime, bwana, wiki hii tumeongelea wasanii wengi sana, lakini leo nitamzungumzia one and only Tanzanian sweetheart superstar Wema Sepetu. Bwana, unajua nini kime happen kwenye upande wake? Just stick in Airtime ya Makorokocho TV, au sio bwana? Bwana, few days back tumeona Tanzanian sweetheart Wema Sepetu amekuwa nominated kwenye awards kubwa sana hapa, awards ambazo zinafahamika kwa jina la Hollywood and African Prestigious Awards kwenye kitengo cha Best Actress in TV Series, yani msanii bora, ni mwigizaji bora wa kike kwenye upande wa tamthilia, au sio bwana? Lakini siku ya jana Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram tumeona video ambayo amepost kuonyesha ama kuthibitisha kuwa yeye amechaguliwa ama ameshinda katika tuzo hizo, lakini pia kupitia tamthilia yake ambayo anaifanya sasa hivi DStv ya Karma inafanya vizuri sana. So we pongeza sana Wema Sepetu kwa kuchaguliwa katika tuzo hizo na kushinda, au sio bwana? Because tuna believe Africa kuna wasanii wengi, lakini kama Tanzanian Sweetheart ametuwakilisha vyema sana katika tasnia ya movies Africa, au sio? And we are going straight forward kwenye Throwback Thursday siku ya leo, and our Throwback Thursday goes to one and only Official Nai. Bwana huyu ni alikuwa video vixen na sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa sana kwenye mambo ya saloon, urembo urembo, au sio bwana? Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo amepost picha fulani hivi matata, au sio, ya zamani kama TBT, na kaeka caption hii hapa na nukuu: Kijungu ni cha TBT 2016 na mkome kuniambia na jiedit. Kijungu ni nini? Sielewi. Akaweka emoji za kucheka. Bwana anakwambia yeye kama alivyo mwaka 2016 shape yake ndio hivyo hivyo, yeye haji edit. So I believe Throwback Thursday ambazo watu wanapost picha zinatuonyesha kwamba watu wametoka wapi na wanaenda wapi, au sio bwana? We are going straight ahead na story hii hapa sasa hivi. Bwana, jana tulipata kutembelea maeneo ambayo yameathirika na mvua, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Miss Tanzania, lakini mke wa late Mengi, JN Mengi, Jacqueline Mengi. Bwana, tumetembelea eneo hilo, tumekutana na maoni tofauti ya watu, lakini pia tumeonyeshwa mto wenyewe halisi ambao unakuwa mvua ikinyesha inakuwa inaleta athari katika makazi ya watu, na tukapiga story mbili tatu na wakazi wa eneo hilo, na hii ni moja kati ya hayo tulilozungumza.
Kuna mkazi wa eneo hili, yeye anaitwa Joseph Didi Moso, atatupa historia ya huu mto na kwa sababu gani inaleta athari katika maeneo ya watu ambao wanaishi, au sio? Mambo vipi bro?
Hii story
Yaani nataka kufahamu hasa mto huu, historia ya huu mto, huu msitu na inakuwaje mpaka maji yanajaa na kuathiri baadhi ya maeneo.
kwanza kabisa hii eneo ni sehemu ambayo bahari inapumua. Kwa hiyo ni kilele cha bahari. Kwa hiyo mvua ikinyesha, bahari ikifurika ndio maathara yanapatikana. Kwa hiyo yani tuseme ni sehemu ambayo bahari inapumua. Kwa hiyo lazima mvua ikinyesha kubwa athari inapatikana.
Na huu mto ni mto Msimbazi tu au kuna baadhi ya mito ambayo imeungana?
Huu ni mto Msimbazi, mto Ng'ombe umeungana hapa kama kitovu chake, yani kilele.
Na je, kwa sehemu ambayo maeneo ambayo watu wanaishi kama kule, inakuwaje mpaka maji yanaingia? Ni kwamba inakuwa yamejaa kushinda kiwango ama inakuwaje?
Yaani kwamba maji huwaga yanakuja mengi kwa sababu ya mvua yanashindana na bahari, kwa hiyo lazima yamwage kwenye makazi ya binadamu.
Ndio anaenda kuathiri majumba ya watu. Na je, kuna wewe labda ni mwathirika ama kuna watu ambao karibu wako wameathirika na mvua hizi ambazo zimetokea siku mbili tatu?
Na ni kweli wengi tu wameathirika, hususani nyumba ya tajiri mmoja akiwa marehemu hayati Mengi.
Okay, na hakuna njia ambayo labda wakandarasi ama watu wanaweza kutumia kusolve hili tatizo ili liweze kuondokana nalo?
Kiukweli kwa hapa, kwa sababu ndio bahari inapumua, inakuwa ni ngumu kwa sababu huwezi kusolve. Ni sehemu ya bahari, bahari inapumua, yani bahari sasa ikijaa hapa ndio inapopumulia. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana.
Na tumeona kama kule msitu inakuwaje? Yaani haiwezi, unaweza kutuelezea kuhusiana na huu msitu?
Hii story ya huu msitu ni msitu wa mikoko. Yaani huko kuna mikoko maji na mikoko Manga mixer. Kwa hiyo ni hifadhi ya msitu aina ya mkoko.
Haihusiani na huu mto.
Inahusiana na mto kwa sababu bahari inavyopumua na huu mto inamwaga huko, hiyo misitu inapata lishe.
Ehe, by the way tunajua mwaka ndo unaisha kama hivi bwana, kuna ma hit song mengi sasa hivi yametoka, mengi ambayo yana trend, and today nakusogezea hii hapa kutoka kwa Real Jaymelody. I believe huyu ni msanii wako ambaye unamkubali sana na unampenda kupitia hits zake za back to back ambazo zinafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Ila today amekuletea ngoma hii hapa ya chini ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, katika music platforms mbalimbali, lakini pia wewe kwenye wa mdau wa mapenzi, I believe hii ngoma inakuhusu. Hebu twende tuka support mziki wa kibongo ili uweze kwenda mbali zaidi. Yes, and we are killing it right now na story hii hapa ya Whozu. Yeah, bwana Whozu kafanya nini? Unajua nini kupitia kurasa yake wa Instagram bwana Whozu amepost video, anaonekana anafanya mazoezi, lakini kumbuka siku ya jana Tunda naye aliposti video, alikuwa gym anafanya mazoezi. Hao wawili wana kitu gani ambacho kinaendelea? Wanatudanganya ama kuna mapenzi ambayo yanaendelea ila sisi hatuyajui? Angalia hiyo video ya Whozu ambayo anafanya mazoezi siku ya kwanza, ana hema. Is it true kwamba siku ya kwanza mtu ukianza mazoezi lazima kijasho kikutoke? Hebu dondosha comment yako kupitia kurasa yetu ya Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu moja tu, TV namba 1, Makorokocho TV. Yeah, bwana, stories ziko nyingi lakini tunazimalizia hivyo. Kesho, I believe kesho ni Ijumaa moja kali sana yenye vibe kama lote. Just stick in ndani ya ukurasa wa Instagram wetu, lakini pia stick in kwenye YouTube channel yetu ili uweze tukuletea zile exclusive zote ambazo ungetamani kusikia. My name is Nahida. Let's meet tomorrow. Bye bye.